Taarifa zinaeleza kuwa kiwango hicho kimeongezeka kutoka wanafunzi 12 kwa mwaka 2018-19 na kufikia 60 kwa mwaka 2019-20 katika wilaya hiyo. Akizungumza na walimu wakuu na wenyeviti wa kamati za skuli za sekondari za wilaya Kaskazini B, mkuu huyo wa wilaya amesema mafanikio hayo yanatokana na jitihada za pamoja kati ya walimu, wazazi na kamati za skuli kwa kufuatilia kwa karibu maendeleo ya masomo ya wanafunzi.
Lazima tuwe tunabadilika katika ufundishaji sasa hivi. Kwa at least labda kwa mwezi kama mwalimu kasomesha topiki mbili au tatu, basi topiki tatu zile azifanyie kitesti kila mwezi. Kasomesha topiki tatu, kuna structure kasomesha, sarufi kasomesha, anazifanyia test. Wanafunzi wakizoea kujibu maswali hata kwenye pepa zao hizi za kawaida tu, basi na mimi tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Msaidizi mkurugenzi elimu halmashauri ya wilaya ya Kaskazini B, Juma Haji, amewaomba walimu wakuu kuongeza mikakati ili kuhakikisha walimu wanamaliza mitaala ya masomo kwa wakati.
Ningewaomba walimu wakuu tuzidishe kusimamia majukumu yetu ipasavyo.
Baadhi ya walimu wakuu wakizungumza katika mkutano huo wamesema bado kuna matatizo yanayorudisha nyuma, hasa uelewa mdogo wa wazazi wanaolazimisha watoto wao kuendelea na masomo kidato cha nne licha ya kutokuwa na uwezo huo.
Naomba wanawilaya tusapoti, tuunge mkono maamuzi yetu kama ni staff na kamati. Na tushaka tunachukua watu ambao wale ambao walikuwa na vigezo. Kuna wanafunzi mfano mzuri wapo wanafunzi mara hii form 3 na form 4. Tusha block hawendi form 4. Sasa jamii sasa kelele jamii kule. Kwa nini hawaendi hao? Tushaambia hawaendi. Toa mwanafunzi kwenda form 4 mbele Mahonda au Mchangani au Mwanda au pale, lakini hapa haendi.
Nikiripoti Fatuma Mzee, ZBC.